Yes, bado ni mwendelezo mzuri wa stori za kiburudani ambazo zinazidi kuendelea kufanya vizuri. Naitwa Kaiza Badnamba Mtumbadi. E bana, weekend ya Jumapili ni weekend ambayo ilikuwa kubwa sana kwenye ulimwengu wa kiburudani na zaidi ni ujio wa mapokeo ya ngoma mpya kutoka kwa wasanii wetu wakali wanaorepresent game la muziki kutoka hapa nyumbani Bongo Tanzania. Kitu kikubwa ambacho kipo ni pale Next Level Music. Hivi leo ni Jumatatu, tayari tumeshapokea ngoma mpya ya kwake ndugu yetu Rayvanny na ni mwendelezo wa vile ambavyo wasanii wetu kutoka Tanzania niseme wameamua kurelease ngoma mfululizo mfululizo kama ambavyo tumeweza kuzipokea ngoma za wasanii tofauti tofauti kupitia Rebels ama kupitia msanii binafsi kutoka hapa nyumbani wakirelease ngoma na ngoma zao ni kali mno. Sasa wakati Rayvanny anatoa taarifa za kuwepo kwa ngoma yake mpya bwana, siku ya Jumapili kuamkia leo bwana Jumatatu, aliingia kwenye mtandao wa Instagram na kuweza kuachia moja kati ya caption kupitia mtandao wake wa Insta story, namna gani anahitaji watu tushikamane. Ni kama Waswahili wasemavyo, kidole kimoja hakivunji chawa. Basi mawazo hayo yako kwa Rayvanny kwamba ushirikiano ndo njia sahihi ya sisi kuweza kufikia mafanikio pale ambapo tutaamua kuweza kufikia mafanikio kwa pamoja, tukisimamiana na tukishirikiana, basi tutafikia lengo. Sasa kitu kikubwa ni vile ambavyo yeye anahitaji nguvu kutoka kwa ma DJs, na unafahamu mchango mkubwa kwenye sanaa ya muziki hutolewa pia na watu muhimu ikiwemo ma DJ. Wako ma DJ wa kwenye library, wako ma DJ wa kwenye maclub, wako ma DJ ambao wanapiga kwenye maharusi, wako ma DJ wanaopiga kwenye ma radio station ama ma TV station na vitu kama hivyo. Sasa nanukuu kile ambacho Rayvanny amewaomba ma DJ. Anasema hivi: nadhani ni muda wa kusapoti DJs, yani wasanii kama wasanii wafike mahala waungane, waanze kuwashika ma DJ na kuwasapoti. Pia wafanyakazi wakubwa ni wanafanya kazi kubwa sana kwenye kiwanda chetu cha muziki. Yo, ma DJs wote mnaokwenda kuusoma huu ujumbe, binafsi natambua nguvu yenu, but hii ni time ya kusapotiana DJs na wasanii, lakini pia nyie kusapotiana pia wenyewe kwa wenyewe, yani ma DJs wao kama wao pia wawe ni sehemu ya kusapotiana, lakini huu ni muda wa wasanii kuweza kuwasupport ma DJ wao wa hapa nyumbani waweze kupenetrate, hasa pale ambapo wanakuwa wanapiga ngoma zao za wasanii kutoka nyumbani. Basi msanii mwenyewe husika uwe na sehemu ya kumsapoti DJ ambaye anakusapoti wewe, lakini pia hata ma DJs kwa ma DJ wawe kitu kimoja. Lakini Rayvanny ametangaza kwamba mawe yanakuja na akamaliza kwa kusema let's doing it together. Sasa hii anamaanisha wacha tuifanye hii kwa pamoja, na unafahamu tayari Rayvanny ameshaachia goma jipya. Unaweza ukapita pale kwenye YouTube yake ukalisikiliza na ukaona namna gani Rayvanny ameweza kuachia hiyo ngoma. So far ni mwendelezo wa kiburudani kupitia Jof Info. Mimi naitwa Kaiza Bad Number Mtumbadi.